Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inasema Ursula Haule, chaneli ambayo inasema siku zote imejikita katika masuala ya familia. Basi tunaendelea kujuzana kila wakati habari za familia na msingi wa familia na kwa nini familia zinapotoka, kwa sababu lengo letu kubwa ni kupata wokovu. Basi leo tunakuja na mada nyingine, na tushawaambia kwamba ili uweze kufaidi zaidi, basi unafungua hii channel, unapoona Ursula Haule, unaona maandishi pale chini maandiko subscribe, uyagonge hayo, una kengele ukagonga hapo kusudi uendelee kufaidi kila siku. Leo tunakuja na mada nyingine inayosema Bikira Maria ni wosia wa Mungu. Ni mada ambazo kidogo wale zinawachanganya, lakini msichanganyikiwe, mtufuatilie tu. Sasa kabla tujaendelea, tuanze kwa sala ili Mungu atuongoze. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, kwa mara ya mwisho tulizungumza habari inayosema kukutana na Bikira Maria katika maandiko matakatifu. Ni wajibu wa familia kujua hilo. Leo ndio na mada inayosema Bikira Maria ni wosia wa Mungu. Lakini tukijua maana ya wosia kwa lugha ya kawaida au Kiswahili sanifu, kwamba wosia ni kitu gani? Wosia ni maneno ambayo mtu anayekata roho au anayeondoka anaacha kwa ajili ya wale wanaobaki waweze kutekeleza. Na kwa ufupi tu, wosia unaweza kuachwa kwa maandishi, lakini pia unaweza kuachwa kwa maneno. Sasa hii neno Bikira Maria wosia wa Mungu, ili tulielewe vizuri, naomba tuangalie maandiko matakatifu yanatuambia nini. Tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 19 aya ya 25 mpaka 27 na aya ya 30. Anasema, karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalena. Yesu alipomuona mama yake na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, "Mama, tazama, huyu ndiye mwanao." Halafu na huyo ndiye akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama, huyo ndiye mama yako." Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua nyumbani kwake. Tunaona maneno haya kadiri ya wosia, kama unavyosema, wosia ni maneno ambayo ya mtu anayeondoka au anayekufa anaacha kwa ajili ya wale anaowaacha ndugu zake rasmi au familia yake wapate kuyatekeleza. Sasa kadiri utamaduni wa kibinadamu duniani, mtu akifariki watu wengi wanakuja kuzika. Kwenye shughuli ya msiba kunakuwa na watu kwanza wanaanza kuuguza au anakufa ghafla, lakini cha msingi tu amefariki. Wanakuja wanashughulikia masuala ya mazishi mpaka wanazika. Kule makaburini na siku ya msiba watu wanakuwa wengi, marafiki na kila aina ya watu wanakuwepo, wanasindikiza. Mazishi yanakuwa mazuri ya kupendeza, basi yanakuwa yanafaa, wanamsitiri ndugu yao. Baada ya pale watu wanarudi nyumbani, wanabaki wachache kwenye matanga. Baada ya matanga au siku tatu kwa tamaduni za watu, basi wanapanga siku ya kukaa 40 au kadiri ya utamaduni wao utakapoona inafaa, wanakaa kama ndugu sasa kujadili kile ambacho kimebaki ili familia iliyobaki wafanye nini. Wakati wanakaa kujadiliana, panakuwa wanamteua mkuu wa familia. Mkuu wa familia anaanza kutoa maelezo juu ya maelezo ya mali na vitu vyote vilivyokuwa na walikuwa navyo. Kama ni mke, kama ni watoto walikuwa navyo, basi wanajadiliana. Cha kwanza sasa wanaanza kuangalia wosia. Marehemu alisema nini au mtu aliyeondoka alisema nini? Huo ndio msingi. Na mirathi ile itagawiwa kadiri ya wosia wa marehemu au mtu aliyeondoka uliosema. Kwa kama kuna mali ya kugawana, kama kuna watoto wa kugawana mali, wanaangalia marehemu aliandika nini, alisema nini. Na kama kuna swala nenda mahakamani, basi hakimu naye atauliza kwamba jamani, kwani wosia wa marehemu ulisema nini? Wataangalia wosia, basi kama kuna mali watagawa kadiri ya wosia unavyosema. Kama kuna watoto, kama kuna mke au kuna ndugu, basi kadiri wosia ulivyojieleza ndivyo watakavyogawa ile mali. Na wewe kama kwenye wosia upo, ujue pale huna chako. Hata kama ulikuwa umeshughulikiwa kumuuguza au ulikuwa kwenye msiba, ulikuwa mstari wa mbele, ulikuwa master of ceremony, sio mambo yote ulifanya, lakini kama kwenye wosia mle umo jina lako, basi ujue wazi kwamba ndugu yangu pale huna chako. Hata kama utafungua kesi mahakamani, pale huna chako. Kwa hiyo leo tunaangalia huyu Bikira Maria ni wosia wa Mungu, manake ni nini? Tunaona Yesu akiwa msalabani, akijua sasa kazi amemaliza, anakaribia kufa, anaacha wosia, anamkabidhi mkuu wa familia. Yani kanisa linakabidhiwa sasa wosia na mwenye kanisa lake, yani Yesu Kristo aliyeanzisha kanisa duniani. Sasa anataka kuondoka sasa, analikabidhi wosia, anamwambia Yohani mtume, mama, tazama, huyu ndiye mwanao. Mwana, tazama, huyu ndio mama yako. Tangu saa ile yule mtume anamchukua yule mama, anakwenda nyumbani, anachukua wosia alioachiwa na marehemu, alioachiwa na Yesu, anakwenda nao nyumbani. Tunasoma mstari wa 30, anasema baada ya kusema hayo Yesu aliinama kichwa akakata roho. Maana yake ni nini sasa? Kumbe sasa swala la kupata uokovu sasa, kupata urithi wa mbingu sasa, unategemea je, kwenye wosia mle nawe umo? Jina lako lipo? Wapenzi katika Kristo, niwaambie, watu wengi sana wanatafuta ufalme wa Mungu, wanamtafuta Yesu, wanamtamani Yesu sana. Lakini jiulize, ndani ya wosia ule ambao Yesu aliuacha kabla hajafa, umo ndani yake? Mausio kana mahakamani kusema, oh, mimi ni mwanae aliyenizalia sehemu fulani, mimi si ndugu yake aliyenizalia sehemu fulani. Watakuuliza swali, kwenye wosia jina lako lipo? Mimi mkiniona siku ya msiba nilishughulika sana, tena mpaka sanduku mimi nibeba mimi kule nini, si nifanye nini, mimi hanga sasa ni babangu mzazi, lakini nilizaliwa sehemu fulani. Watu swali watakuuliza swali moja tu, kwenye wosia upo? Oh, nenda mahakamani, nenda tena mahakamani, utadai. Hakimu atakuuliza kwenye wosia mle humo? Ndugu zangu wapenzi, ambao tunajidai sisi wafuasi wa Yesu Kristo, aliacha wosia, na huu wosia ameachiwa mkubwa, yani mitume wamekabidhiwa ule wosia. Kwa wafuasi wote wa Yesu Kristo wanapaswa kuushika, yani kuishi ule wosia, yani majina yao yawe ndani ya ule wosia, kusudi waweze kushiriki ufalme wa Mungu. Ndio maana ukipiga kelele, Yesu amesema wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21 mpaka 23. Amesema hivi, si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa Mungu, isipokuwa yule tu anayetimiza mapenzi ya Baba yangu. Anasema kwamba siku hiyo watakuja watu, siku ya hukumu watakuja watu wengi wakasema, mimi nilikuwa mhubiri, mimi nijui watu wa pepo, mimi kwa kanisa langu kubwa sana, naponya magonjwa, mimi nilikuwa hivi hivi na hivi sijui na nini. Atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliokuwa watenda maovu. Kwa nini ambao ondokeni kwangu? Hakuna kupiga kelele kwenye ufalme wa Mungu hii.
Katika kugawana mirathi hakuna kelele. Wosia unajieleza. Kwa Bikira Maria ni wosia ambayo Yesu aliuacha kwa wanadamu. Kwa cha msingi, ukitaka kupata wokovu, amesema katika Injili ya Mathayo sura 17 aya 5, Mungu mwenyewe ametangaza. Amesema hivi: baada ya kusema hayo, wingu likafunguka, sauti kutoka katika wingu ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa sijui ndugu zangu wapenzi, tunafanya ni watu ambao tunampenda Yesu, tunamhurubia Yesu, tunatamani Yesu awe rafiki yetu. Yaani hivi maneno haya miyajui, miyasome. Anasema msikieni yeye. Na yeye kabla hajakata roho anawacha wosia wake, anamwacha mama yake. Ndio wosia wa Mungu kwamba mama, tazama, huyu ndiye mwanao. Mwana, tazama, huyu ndiye mama yako. Na yeye alimchukua nyumbani kwake. Na mitume ndio waliotuletea sisi Injili. Katika Injili mle umetuambia wosia wa Bwana wetu Yesu Kristo ni huu, kuushika Mama Bikira Maria, mshikeni ili tupate wokovu. Huyu atuongoze, atuombee, atuelekeze kwa mwanae. Ndio kazi ya Bikira Maria. Kwa ni waombe ndugu zangu wapenzi, usipige kelele, usilalamike, ukahangaika. Cha msingi jiulize swali, katika wosia ule ambayo aliuacha Yesu umo ndani yake? Kama humo ndani yake, ndio ile utaanza kupiga kelele, oh, mimi nilikuwa nahubiri, oh, mimi nilikuwa natoa pepo, oh, mimi nilikuwa naponya magonjwa, unijui mimi fulani. Atakwambia hivi, toka mbele yangu watenda maovu. Kwa sababu gani? Uzembe na ujinga tuliokuwa nao sasa hivi wanadamu, tunamtafuta Mungu kadiri ya akili zetu, sivyo Mungu anavyotaka tumtafute. Mungu ameagiza na ametangaza, huyu ndio mwanangu mpendo wangu, naye pendeza naye, msikieni yeye. Cha msingi kuwa wasikivu, watulivu, kusikia Mungu anasema nini. Amesema hivi, siku ya mwisho wajaondoka, amesema huyu ndiye mama yako, huyu ndiye mwanao. Chukua wosia ule, kumbatia wosia ule, kaa nao wosia ule. Siku ya mwisho kuna maswali. Hakimu akikuuliza, bwana vipi? Mzee, fungua nini wosia uliotoa. Akifungua jina lako liko pale ndani. Mimi na familia yangu niwaambie, ndani ya wosia mle natamani kuishi sana. Na ili uweze jina lako liandikwe ndani ya wosia mle, ninaagiza tena familia. Mama Maria ameagiza ili muwe watoto wake wakumbatie, muwe ndani yake. Salini rozari. Kusali rozari ni ishara kwamba umekubali agizo la Yesu Kristo msalabani. Maanake umemchukua Mama Maria, umempokea kwa njia ya mitume, tumepata Injili. Ndio wale tuwaambia msikilizeni, wosia wetu ndio huu tuliopewa. Sasa ili kuheshimu wosia huu na kuweka ndani mwako na kuishi, so siku ya mwisho fungua tu wosia wako. Bwana atasoma jina lako liko ndani ya wosia, amepita kulia huko. Wewe kwenye wosia hupo, pita kushoto, toka mbele yangu. Hata angalia umefanya nini, umefanya nini, umefanya nini. Amesema wazi kwamba si kila mtu asemaye Bwana, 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 ni yule anasema mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi ya Baba yake ni yapi? Ni kuwa wasikivu kwa mwanae Yesu Kristo aliyompendeza. Na Yesu amesema nini? Amesema hivi, mama tazama, huyu ndiye mwanao, mwana tazama, huyu ndiye mama yako. Tangu saa ile alimchukua nyumbani kwake. Ule ndio kushika wosia. Sasa nimalizie kusema maneno kama haya. Unajua mtakuwa wabishi, mnataka ya kwenu, kuuliza maswali mengi, ulizeni, lakini nawaomba tu wapenzi wangu. Kama Yoshua alivyosema, mimi na familia yangu tunashika wosia huu. Yaani tunasali rozari kila siku. Angalau siku ya mwisho na sisi ufuosio ukifunuliwa jina letu lionekane. Sasa wewe kataa uwe mbishi, mambo Yesu ameagiza, wewe katae tu, Siku ya mwisho anza kutangaza, oh, mimi nilikuwa na nimeshika sepeto, oh, mimi nilikuwa nazika, oh, nilikuwa nafanya sijui na nini, nilikuwa ndo sio shawishi, nachangisha chakula, nachangisha hela sijui, niende kuchukua sanduku, aseme sawa, kwenye wosia humo. Kwa hiyo huna chako kwako hapa. Kwa ili kurithi ufalme wa Mungu, kupata nafasi ya kupata mirathi na wewe, hakikisha jina lako liko ndani ya wosia. Na jina lako kaa ndani ya wosia na kuomba. Mama Kanisa ameweka kusali rozari. Kusali rozari ni ishara kwamba wewe umemsikiza Yesu na umepokea wosia wake na umeushika, unauishi naye, unasubiri siku ya mwisho tu ifike basi ili Mungu aweze kukupokea. Kwa hiyo niwaalike katika familia, baba, mama, watoto, tuwafundishe kusali rozari tangu wakiwa wadogo. Katika familia msali rozari pamoja, kila mtoto ajue kusali rozari. Mkatoliki sali rozari na mtu yeyote sali rozari. Wewe kimbia, acha kushika wosia, siku ya mwisho utakutana na kimbembe kikubwa. Kwa niwaalike wapendwa katika Kristo kusikiza Yesu mwanaye Mungu, na Mungu ameagiza, huyu ndio mwanangu mpendo wangu, naye pendezwa naye, msikieni yeye. Na yeye amesema, mama tazama, huyu ndio mwanao, mwana tazama, ndio mama yako. Na mwana yule ile kamchukua nyumbani kwake, Yesu akakata roho. Ina maana kwamba ushike wosia. Hii ndio akili, busara na utashi wa Mkristo kutafuta wokovu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amen. Asante sana.